Sio kwamba siyasikii, nayasikia, lakini yote kwa yote ni mipango, kwa sababu hauwezi kurupuka ukufanya jambo ili hali umri haujafikia au maamuzi hajafikia. Mi kwa sasa nina jukumu la kwanza kulea watoto, alafu katika swala la ndoa litakuwa baadaye, japokuwa mama anahitaji niweze kumuoa Zari kutokana na jinsi ambavyo yeye anazungumza, lakini mimi kwangu mimi kwa sasa hivi bado. Lakini pia ni kweli nampenda Zari na pia ni mwanamke ambaye anaonekana wazi anajiheshimu kutokana na umri ambao yuko nao, kwa sababu ni mwanamke ambaye anaweza kuvumilia kwa kila changamoto ambayo inaweza kutokea. Kwa wanawake wengine ambao nimezaa nao, nimekaa nao, lakini ni wanawake ambao ukiwatazama ni watu ambao bado wanahitaji ujana, ujana bado unawasumbua. Lakini yote kwa yote mama anahitaji niweze kumuoa Zari na kudai kwamba Zari ni mwanamke sahihi ambaye hata nikimoa anaweza kutulia ndani ya ndoa. Lakini mimi kwa sasa niweze kuweka wazi au niweze kusema kwa sababu mama ameweza kuzungumza, tunavyofahamu kwamba au mnavyofahamu mimi namheshimu sana mamangu, lakini katika swala la ndoa kwa sasa sijalipa kipaumbele zaidi kwa sababu nina majukumu mengi ya kufanya, na pia nikiingia katika ndoa kuna vitu vingi ambavyo nitaamua kuviacha. Lakini kwa sasa hivi kuna watoto ambao niweza kuzungumza katika interview ambayo niliojiwa na niliojiwa nikaweza kutaja watoto ambao niko nao ni watoto 8, ili hali wazazi wengine hawataki niweke wazi, lakini ukweli na watoto 8 wa mama tofauti tofauti. Kama unavyofahamu Zari ana watoto wawili ambao ni Tiffah na Nillan. Na pia tukirudi katika upande wa Tanasha, Tanasha pia na mtoto wangu ambaye ni Naseeb Junior, na pia mwingine ambaye ana mtoto wangu ni Hamisa. Lakini yote kwa yote ni wengine sitaki kuwataja kwa sababu wazazi wao hawataki niweze kuwataja, lakini yote kwa yote ni watoto ambao ni wa kwangu ambao nawapa support kama baba mzazi. Sitaki kufanana na wazazi wengine ambao wanazaa watoto halafu mwisho wa siku wanawatelekeza. Mimi sipendi niwe hivyo. Ni watoto ambao ni wa kwangu ambao najivunia kuwa na damu yangu. Hata nikifa kwa sasa hivi nitaweza kuacha au nitaweza kuacha damu ambayo itaendelea kudumu katika dunia. Kwa hiyo yote kwa yote ni kweli ambao ni kweli na watoto, lakini kwa sasa hivi sijaweka jukumu au sijafikiria swala la kuoa kwa sababu kuoa kunahitaji mawazo makubwa, kwa sababu kuna watu wengi ambao wamefunga ndoa kwa sasa hivi wapo katika ndoa. Kwa hiyo mimi sitaki itokee iwe hivyo, kwa sababu usanii bado ni changamoto. Lakini yote kwa yote niweze kufungua wazi au niweze kumwambia mama ni kweli anachozungumza kwamba Zari ni mwanamke sahihi ambaye anahitaji kumuoa, lakini kwa sasa hivi niweze kukanusha kwa sasa sijafikiria katika swala la kuoa. Ngoja kwanza nielewe kwanza watoto wakishakuwa au wakishajitambua kiasi chake nitaweza kufikiria katika swala la kuoa. Hayo ndio maneno ambayo Diamond Platnumz aliweza kuyajibu baada ya kuhojiwa kuhusu mama yake na Diamond au mama yake, ya kwamba kwa nini mama yake na Diamond Platnumz anapenda sana amuoe au wafunge ndoa na Zari. Diamond Platnumz ameweza kukanusha na kudai kwamba yeye kama ulivyosikia nilivyokuwa nazungumza ni kwamba ameamua kukanusha na kuweka wazi kwamba anamheshimu sana Zari, pia ni mwanamke ambaye amekaa naye na inaonyesha wazi kwamba ni mwanamke ambaye anaweza kutulia katika ndoa. Na pia inaonyesha wazi kwa upande wa pili, inaonyesha wazi kwamba Bi Sandra au mama yake na Diamond Platnumz anataka Diamond Platnumz aweze kumuoa Zari kutokana na vile ambavyo anadai. Na pia inaonyesha wazi kwamba Bi Sandra ni mwanamke ambaye anahitaji mwanaye akiingia katika ndoa, ndoa yake isiyo na changamoto zaidi, kulingana na jinsi ambavyo anaonyesha kwa jinsi ambavyo anamshauri Diamond Platnumz ili aweze kumuoa Zari. Na pia mamake na Diamond Platnumz au Bi Sandra aliweza kukanusha na kudai kwamba au Diamond Platnumz ameweza kukanusha na kudai kwamba wote ameweza kukanusha na kudai kwamba yeye amekaa na wazazi wa watoto wa Diamond, kwa hiyo anawafahamu tabia zao. Kwa hiyo kwa nini ameweza kuchagua Zari ni kwamba amemchagua Zari kwa jinsi ambavyo amekaa naye na pia jinsi alivyokuwa anamuona. Kwa hiyo kwa wewe ambao unasikiliza, unaona ni jambo sahihi au ni jibu sahihi ambalo au ni sehemu sahihi ambayo Diamond Platnumz ameweza kuchaguliwa ili aweze kumoa Zari au sio kweli? Lakini yote kwa yote ni kwamba mtu anavyoishi na mtu anajua tabia zake, na pia Bi Sandra ni mtu mzima, kwa hiyo anajua kwamba huyu anaweza kutulia katika ndoa, huyu hawezi kutulia katika ndoa kwa vile ambavyo Bi Sandra alikuwa anakanusha. Lakini Diamond Platnumz ameweza kukanusha na kudai kwamba kwa sasa Amejipa jukumu zaidi la kulea watoto, sio katika kuingia katika ndoa. Kuna maneno fulani ambayo yalikuwa yanazagaa au yanasambaa kwamba mwaka huu lazima Diamond aweze kuoa kutokana na jinsi ambavyo mama yake na Diamond Platnumz anamhitaji Zari, lakini Diamond Platnumz ameweza kukanusha na kudai kwamba kwa sasa hawezi kuoa kulingana na jinsi ambavyo yupo katika jukumu la kuweza kulea watoto wake. Ni jambo jema kwa sababu tunavyofahamu kwamba Diamond Platnumz ni mtu ambaye au ni msanii mmoja wapo ambaye ameweza kulelewa na mwanamke peke yake pasipo kusapotiwa na babake. Kwa hiyo huenda hataki yatokee kama hayo kwa watoto wake, na ndio maana amejipa jukumu zaidi la kulea watoto wake. Na pia ilishakutokea kesi ya Hamisa Mobetto kwamba alimshtaki Diamond Platnumz kwamba hatoi matumizi mpaka serikali au mpaka mahakama iweze kuingilia kati na kudai kwamba Diamond mbona anatoa pesa, kulingana na jinsi ambavyo aliweza kukanusha na pia kulingana na jinsi Hamisa alivyokuitikia. Hamisa yeye alihitaji kwa wiki 200,000 kwa ajili ya mtoto, lakini kwa kawaida alikuwa anatoa 60,000. Kama ulikuwa hujui basi kumbuka, hiyo ni habari ambayo iliweza kutrend kitambo, lakini ni habari ambayo kwa upande wa Hamisa haikwenda sawa kwa sababu Hamisa alihitaji kupata 200,000 kila wiki, lakini yote kwa yote ni kwamba alihitaji kupata pesa kupitia mgongo wa mtoto wa Diamond Platnumz. Lakini Diamond Platnumz aliweza kukanusha na kudai kwamba yeye huwa anatuma kila wiki 60,000 kwa ajili ya mtoto. Kwa hiyo yote kwa yote ni kwamba Diamond Platnumz anasupport sana watoto wake, na ndio maana kwa sasa watoto wako katika hali ya nzuri. Na pia kuna vitu ambavyo vina trend mtandaoni na kudai kwamba oh, Diamond Platnumz analea watoto kideko. Hapana. Mtu anafanya kazi ili watoto wake waweze kuishi maisha mazuri. Kwa hiyo hata wewe unanisikiliza, unapofanikiwa lazima watoto waweze kuishi maisha mazuri. Kwa hiyo ni jambo sahihi la kujivunia Diamond analofanya kwa ajili ya watoto wake. Hata kama wanapenda kula bata waache, kwa sababu anahangaika ili kuwawezesha watoto wake waweze kuishi maisha mazuri sana. Na wewe kwa mtazamo wako unaona ni kitu gani ambacho amekifanya au ni kitu gani ambacho kwa upande wako umekifurahia zaidi kwa kile ambacho ameweza kukizungumza Diamond Platnumz? Tafadhali kama una maoni yoyote unaweza kuweka hapo chini katika maoni yako, na pia usisahau kusubscribe katika channel yetu kama ni mara yako ya kwanza kuweza kutembelea channel yetu ya Daima Kiganjani. Lengo letu ni kuweza kufikishia habari kwa haraka zaidi na kuweza kujifunza kwa haraka zaidi au kupata habari mbalimbali za masuperstar ili lengo lako liweze kujifunza zaidi. Asante na kusikiliza. Bye.